Leo katika pitapita zangu, katika kumaliza ziara yangu katika msitu huu, sehemu kwenye kimvuli, nikaona mti na ndani ya mti kuna mti umeota. Huu ni mti mwingine na huo ni mti mwingine. Nikaona itakuwa vizuri zaidi ili nitoe hili darasa kwa faida ya watu wengine, na ndio ilivyo HIV. Sasa kukopi maana yake ni utaratibu mwingine unaanza badala ya utaratibu huu. Sasa huu mti unaweza ukawa na nguvu zaidi kuliko mti husika, na ndio mwili wa mwanadamu jinsi ulivyo. Mwili wa mwanadamu jinsi ulivyo, unaweza ukakopi au ukaambukizwa kile kitu kikawa na madhara makubwa au kikawa na nafasi kubwa kuliko kile kitu asilia. Ndio maana nikaona nimepata fursa ya kuona huu mti niweze kutoa darasa hili angalau kwa dakika 20 au 10 ili watu waweze kuelewa kitu gani huwa tunaongea. Kwa hiyo unachotakiwa sasa hii ni tofauti na kuambukizwa. Huu hapa mti hakuna mtu kaupandikiza. Kuna taaluma ya kupandikiza mti na kuna mti unajiotea wenyewe. Sasa wale ambao mnadhani kila mwenye HIV amekutana na mtu au ameambukizwa na mtu, ni uelewa mdogo. Inawezekana ukatengeneza ukashifti kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kuusambaza, hiyo ni hatua moja. Lakini vile vile namna ya kutatua hilo tatizo, ni kutafuta namna ule mti ulioota mwingine uondoke, ubakie mti asili. Sasa hapa kuna tofauti. Kuna watu uwezo wao wa kufikiri wanaona hilo jambo haliwezekani, haliwezekani kabisa, kutokana na uwezo wao wa kufikiri, kutokana na elimu yao, kutokana na walivyoelezwa. Mbaya zaidi katika safari ya maisha, unachoambiwa na mtu yoyote yule, kipokee kwa nidhamu, tafuta nafasi ya kutafakari kwa kina, kisha uone kina ukweli namna gani au hakina ukweli namna gani. Lakini ukiwa zuzu, utakuwa kazi yako ni kupinga kila kitu ambacho kinaendana tofauti na wewe. Yaani uelewa wako unaelewa hivi, mwingine anaelewa vingine. Sasa utakuwa unapinga uelewa mwingine kwa sababu hutaki kujifunza, hutaki kufikiri kitu kwa kina zaidi. Na hii ndio inawakuta wale wanaosema tumia karanga, lakini vile vile tumia na hii. Maana yake hana uhakika kwa matumizi karanga kuwa yanatosha, ndio maana anakusisitiza ili uwe imara zaidi, tumia na hii. Maana yake nini? Maana yake kile anachokula hakina uwezo wa kukabiliana vizuri na mwili husika, ndio maana anatafuta kingine cha kusapoti safari yake ya maisha. Hili ndio tatizo kubwa la wavivu wa kufikiri. Mtu akiwa mvivu wa kufikiri, itakuwa kazi yake ni kudandia. Gari hajui inaenda wapi, yeye anadandia kwa sababu ni mvivu wa kufikiri. Lakini kama atakuwa ana uwezo mzuri wa kutafakari na kuchunguza mambo, anaweza kutafuta mfano wa mti huu, akatafuta namna gani mti asili ukaendelea kuwa imara, mti uliokuja ukapotea katika maisha yake, yani ukaondoka katika maisha yake. Ndio vile unavyoweza kusema rada au dira au kipimo cha viral load, kwa lugha yote utakavyoita wewe, lakini lengo ni kutazama, kuona, je, hii mashine inaona kwa kiwango gani? Itafikia sehemu haioni. Sasa swali linakuja, haioni pale ilipoishia, haioni ndani ya mti kama kuna sehemu ilibaki chanzo kinachoweza kutoka. Sasa hilo nalo linaweza likakusaidia uelewa zaidi, lakini tutakupa miezi, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu. Ikiwa mwezi wa tatu mti kama ule haujitokezi kwenye mti asili, maana yake tuna kila sababu ya kusema mti huu uko salama na unaendelea kuwa salama. Hilo tunaendelea kulitafakari na kuendelea kuliweza. Ushauri wangu kwa muda huu mfupi, nimetafakari baada ya kuona mti huu, nimeona niseme hayo machache ninayoweza kuyasema kwa kile tunachoweza kujua. Ni vizuri sana Tukawa tunatafakari kwa kina ili kupata jawabu kutokana na changamoto ya maisha. Kwa hiyo inaweza ikatokea taarifa kama mtu huyo ameanza kupata kopi au amekopi au ameambukizwa vyovyote vile, na ndio maana mashine ya viral load inasema kopi, haisemi vinginevyo. Na si kwamba utakapochelewa kula karanga ndio unaweza ukaishi na matatizo. Hapana. Mimi na watu zaidi ya 4,000 wamenitafuta baada ya kuona karanga zimewaletea madhara makubwa katika mwili, wanatafuta njia mbadala. Kwa hiyo ni vizuri ukafahamu hilo, ni vizuri ukafikiria kwa upana zaidi. Watu wengine walijisemea Wazanzibari, mzigo akiwa nao mwenzako ni mzigo mzito sana, lakini ukiwa nao wewe ni mzigo mgumu. Na mtu mwenye akili madhubuti, mtu mwenye kujua anachofanya, mwenye kufanya anachojua, hatoweza kuwashawishi watu kula njugumawe, kula karanga. Kama mnavyosikia madaktari wanatuambia tupunguze chakula, tule chakula kidogo, mara ule hichi usile, hichi ule, vitu kama hivyo. Lakini jambo la msingi zuri zaidi ni wewe muhusika kujua unafanya nini na kwa faida ya nani. Kama ni faida yako, lazima uwe makini na kile unachokifanya, ili katika safari ya maisha yako usikutani na changamoto zote zote zile. Hili ni jambo zuri ambalo tungependa kuliona kwa watu wengi wakanufaika kutokana na kile ambacho kinachoendelea katika dunia. Lakini kwa mfano huu nilioupata shamba na nilivyoona, naamini kwa wanaonifuatilia katika TikTok, YouTube na mitandao mingine ya kijamii, unaweza kufanya vizuri zaidi, unaweza ukaelewa vizuri zaidi, unaweza ukaondoka katika wingu la fikra na ukabaki huru na ukabaki salama. Tambua, hata muuza nyanya akiona mwenzake anauza nyanya ataingia na ile roho ya choyo, kwa sababu atahisi huyu anauza nyanya nyingi zaidi kuliko yeye. Halikadhalika muuza marage, hata mkulima. Kuna mwingine anaweza akapanda mihogo asipati vizuri, akapanda mahindi asipati vizuri, lakini jirani yake akawa na matunda mazuri, chakula kizuri, anaweza akapata hisia kuwa mimi nimefanyiwa kitu sicho, ndio maana mafanikio yangu au maendeleo yangu hayawi jinsi yanavyokuwa. Jambo la namna hiyo linaweza likatokea, lakini kubwa zaidi ni kujifunza, kubwa zaidi kumtegemea Mungu, kubwa zaidi kutafakari mbinu mpya ili kufikia katika lengo katika safari ya maisha. Ni sawasawa na mtu hamuheshimu mumewe, hachukui wajibu wake, anaweza akaenda kusubiri maombi aidha ya kiongozi wa imani fulani au kiongozi wa imani fulani ili alete utulivu katika ndoa yake, wakati yeye mwenyewe ameshindwa kujitambua. Hii ndio changamoto kubwa ambayo ipo katika bara la Afrika, hususan Tanzania na nchi zingine za Afrika, lakini Tanzania imekuwa kubwa zaidi kutokana na watu wamekosa ufumbuzi wa taaluma walizokuwa nazo, haziwezi kutatua changamoto zao. Ndio maana wanaona sasa ni bora wakajifariji au wakafarijiwe na katika sehemu za imani. Ndio maana viongozi wengi wa dini katika nchi za Afrika wanakimbilia kukwambia nyota yako imechafuka, wanakimbilia kukwambia una mapepo, kwa sababu hawana njia nyingine mbadala ya kuweza kukutoa katika hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine. Na elimu nyingi zilizokuwepo katika Afrika hazina uwezo za kumfanya mtu kamaliza chuo kikuu pasipo kuajiriwa au pasipo kupewa mtaji akatumia taaluma yake akaweza kusimama yeye kama yeye, kwa sababu lazima tufahamu kuna elimu na kuna maombi, ni vitu viwili tofauti, ni bahari mbili ziko tofauti. Sasa ukijidanganya utachanganya vitu vya namna hii. Ni mfano mcha Mungu sana afue nguo aifikinye vizuri, airoweke maji vizuri, akaweke chini ya uvungu. Afu akatokee mlevi sana achukue nguo aifue akaianike juani. Watu wawili watapata majibu tofauti. Mcha Mungu anaweza akakuta nguo yake imeoza, lakini yule mlevi mvuta bangi, kwa sababu kafata kanuni, atakuta nguo iko sawa. Kwa hiyo nimeliona hili gogo nikaona niyaseme haya kutokana na namna gani tunavyoendelea kutafakari Na kuelimisha jamii kupitia yale tunayoyaona katika safari zetu hizi za research. Nikaona ni vyema nilizungumze hilo kwa faida ya watu ambao wananitazama na wananifuatilia katika mitandao ya kijamii. Ijumaa mosi nitamaliza ziara yangu mkoani Kigoma kwa uwezo wa Mungu, na hatimaye tutafikiria sasa tunarudi vipi ili kufika katika jiji la Dar es Salaam. Ni matumaini yangu mtaniombea ili tuweze kufika salama katika mji wa Dar es Salaam na tuendelee na harakati zetu. Lakini baada ya sikukuu tutaingia Zanzibar kwa muda mchache sana. Sikukuu zikiisha za ndugu zetu kule Zanzibar, tutakwenda Zanzibar kwa muda mchache. Baada ya hapo tutajikita sasa Dar es Salaam kuendelea na harakati zetu na shughuli zetu pasipo shaka yoyote ile. Kikubwa ni wewe kujitambua na kumtambua mwenzako. Kikubwa fanya unachojua ili ufikie katika malengo ambayo ni mazuri zaidi. Nimependa kuyasema haya nikiwa mkoani Kigoma, na huku nilipo kuna sehemu ukikaa unapata mawasiliano, kuna sehemu ukikaa haupati mawasiliano. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukaondoa lawama, ukajua tu Msigwa yuko maeneo fulani sio mazuri. Lakini namba tatu, ningeomba unitafute kesho. Ningeomba mtu wa Karatu unitafute kesho, lakini rafiki yangu Arusha mwalimu ambao ulinipeleka msikitini, naomba unitafute kesho kwa uwezo wa Mungu tuweze kuzungumza ili tuendelee na mengine. Niwashukuruni sana kwa kunisikiliza muda huu, lakini tupo mkoani Kigoma, lakini kisa nimeona mti huu katika ziara yangu saa hizi takriban saa 7:05, tunatarajia kujiandaa sasa kurudi mjini. Nikaona nilizungumzie hili ili kuelimisha watu wanaofuatilia spichi zangu, wanaofuatilia mafundisho yangu. Lakini huu ni mfano halisi wa mwanadamu, na usikimbilie kusema unarogwa, usikimbilie kusema una nini, lakini huu ni mfano pure. Na mimea, na hata ukisoma historia ya mwanadamu, mwanadamu ni mmea. Kwa hiyo unaweza ukajiuliza maswali mengi, na ndio maana kuna mawasiliano makubwa kati ya mimea na mmea wewe ambao ni mwanadamu, kwa sababu lazima ule vyakula ambavyo vinatokana na matunda, vinatokana na miti na kadhalika, kwa sababu kuna mawiano. Na ndio maana ni wachache tu katika walio wengi, katika imani walio wengi wanachoma, lakini walio wengi wanazika, kwa sababu mwanadamu anapoondokewa na pumzi, kinachofuata kuondoka ni joto, kinachofuata kuondoka ni maji, kunabaki mwili ambao sasa ni udongo. Kwa una mawasiliano na vitu hivi vitatu, ndio maana unatakiwa uzikwe ili usinuke, kwa sababu kuzika ni kuhifadhi mwili ule ili usije ukaharibika. Ndio unachimbiwa shimo, unahifadhiwa. Lakini wengine wanaweka dawa ili kuyayusha, kwa sababu nafasi hawana. Wengine wanachoma kwa acid, na wengine wanachoma, wenzetu Wahindi wanachoma kwa makuni. Kwa hiyo kila mtu ana mtazamo wake, na hii yote ni picha kuiona dunia jinsi ilivyo. Unavyofikiri wewe sio ninavyofikiri mimi, unavyotafuta wewe sio ninavyotafuta mimi. Sasa kwa kuwa uwezo wako wa kufikiri ni mdogo, taaluma yako ni ndogo, unabaki unawachukia watu, unawatukana watu bila kuwa na research yoyote. Ukimwona mtu kafanya kitu, paka uwe na uhakika wa kile kitu vizuri, na usifanye research peke yako. Lazima muwe pamoja ili mtafute ukweli wa kile mnachokifanya. Lakini ukifanya peke yako, maana yake unaweza ukafanya ndivyo au ukafanya kwa chuki. Lakini mkifanya pamoja, mtakuwa mnatoa ufumbuzi au mnaulizana mkiwa wote, hata atawasikiliza, atawafuatilia, ataona kweli mnafanya kitu cha maana, kwa sababu mnafanya mnachojua na mnajua mnachofanya. 0752819047, 0713646691. Mungu ibariki Afrika. TR Msigwa.